Mbona hata uendani na mwandiko wako sasa?
Mwandiko mzuri sio lazima mwana.
Ni lazima, mnatupa tabu wasaishaji. Hebu kaandike vizuri huko. Hebo. Kwa hiyo ulitakiwa kusema kwamba huku ni magharibi lizamapo jua na huku ni mashariki. Okay? Yes. So mimi niko wapi na wewe uko wapi?
Niko magharibi lizamapo juu, wewe upo mashariki.
No. Mimi ndio niko magharibi. Sawa. Wewe uko mashariki. Wewe kama umekuja kusanya madaftari lete haraka uondoke. Hebo. Mbona mawili? Ili lingine la nani? Ndo ana mwandiko mbaya hivi. Alafu nimesema kila mtu alete madaftari yake mwenyewe. Hebo. Unaona sasa? Kwa hiyo mbona sasa unataka kunyenyuka? Wakati bado tunaongea. Unataka nini?
Unijuze shida yako.
Shida yangu si nimeshakwambia mtoto mzuri. Umekuja kusanya daftari? Mulete. Huu sio mwandiko wako uwe Joakimu wewe. Unaandikiwa na Niki.
Naandikiwa na Niki. Sijui hiyo kalamu jomba, naandikia biki.
Nakujua vizuri wewe. Hebu shika kaandike nani mwenyewe huko. Bo. Unaona sasa mimi kama nilivyokueleza. Sawa. Alafu leo kwa sababu upo na mimi usiende kula chakula cha shule. Sawa. Usubiri hapa watatuletea ugali wa stafu utakula.
Nimeshazoea chipsi, sitaki nguna baba.
Sasa ugali wetu sio kama ugali wa shule. Sawa. We, yani mimi naongea na dada yenu na nyinyi mpo hapa.
Kwani unamuogopa nani?
Sio kuogopa. Wekeni madaftari hapa muende. Hebo. Lazima kuwe kuna mipaka kati ya wanafunzi na walimu.
Watoto Kiswazi wezi ukatuwekea mipaka.
Unasemaje wewe Hamisi? We, hebu rudia maneno aliyoyasema Hamisi.
Mwenzio naogopa.
Ala, siwezi kuwawekea mipaka. Isiaka, na wewe unakaa unasikiliza mwalimu anayoyaongea wewe mtoto.
Umri wangu mi bado mdogo, nisitake watu wazima.
Hebu potea hapa. Hebo. Wana matatizo hawa. So kama mimi kama nilivyokueleza, sawa? Nitakupa vitu vingi kila unachokitaka. Na sitokuchezea.
Nichezea kuniacha hiyo kitu mbaya.
Mimi siwezi kukuacha. Na kuacha afu naenda kwa nani? Come on. Niruhusu nikupe mapenzi ya kikubwa.
Mi bado mdogo.
Mimi mwenyewe huu umri ni namba tu, lakini mimi kwako ni mtoto. Tafadhali naomba niruhusu tuwe pamoja.
Si una mke?
Ndiyo, mke ninaye. Si ndio yule anayeuziaga mandazi? Lakini hiyo sio sababu. Kwa sababu mchana si nipo na wewe, usiku nipo na waifu. Au kuna ubaya gani? Nikubalie basi mtoto mzuri. Sasa mbona unaondoka? Jamani. Au nitakuwa nimeharibu? Ingieni. Mnataka nini?
Na vitu vya kuongea ambavyo najua vitakuzi.
Vitu gani? Kwanza heshima ya wapi? Mnakuja ofisini mmenuna hata kusalimia msalimii.
Shikamoo, heshima yako.
Marahaba. Ehe, mnataka kuniambia nini?
Sisi mwalimu bwana, sisi tumechoka bwana. Unatupiga ovyo, unatongoza dada zetu.
Kelele, pumbavu. Mimi natongoza dada zenu? Tena nisije kuwasikia kabisa. Toka nje. Ebo. Mwalimu Peter. Hawa watoto mbona wameliaddress hili swala kama vile ni kosa kubwa sana? Kama Mwalimu Peter wewe ina maana na uzuri wa hawa watoto au kwamba hujawahi hata kuvutiwa hata na mmoja.
Bana bana, me I don't like that.
Mwalimu Peter, ina maana nimefanya kosa kubwa. Lakini hata kwa kiwango cha mshahara wetu, haya ndio yatakiwa yawe marupurupu yetu. Lakini mbona inaonekana kama nimefanya kosa la jinai?
Shikwa na polisi utafungwa ukae ndani.
Mwalimu Peter, hiyo ni gari ya polisi?
Nauliza majibu.